Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, kitabu chetu Luma ala I'tiqad, katika zile qawaid ambazo ni muhima, jana tumetukua asmaullahi kulluha husna, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mazuri, yote mazuri. Tukachukua fara ya pili na vile vile ya tatu. Leo insha Allah tutaanzishia darsa letu fara ya nne. Asema kullu ismin min asma'illahi fa innahu yadullu ala dhati llah wa ala sifati allati tadhammanaha wa ala al-athari al-mutarattabi alayhi in kana mutaaddiya. Kullu ismin, kila jina, min asma'illahi, katika majina ya Mwenyezi Mungu, fa innahu, hakika hilo jina, yadullu, itatuonyesha ala dhati llahi, kuwepo Mwenyezi Mungu mwenyewe nafsi yake, inatuonyesha nafsullahi, Mwenyezi Mungu dhati yake, na wa ala sifa, na inatuonyesha sifa alati, sifa ambayo kwamba tadhamanaha, jina hilo limekusanya, wa ala alathari, na athari na alama, alaihi, juu ya jina hilo, in kana mutaaddiyan, likawa jina kama lile lavuka, yani fi'li inagawanyika mara mbili, kuna mutaaddi na lazim. Kuna mutaaddi na lazim ni ile inayokutosheka na fa'il, dakhala Muhammadun khalas, lakini mutaaddi haiko mpaka ipate maf'ul. Akala Muhammadun ta'ama, itakuwa ni mutaaddi. Kwa hivyo ikiwa fi'l ni mutaaddi, asema kwamba zile sifa ambazo kwamba zilokusanywa na kuwa na athari katika neema ya Allah na utendakazi wake, basi ikiwa ni mutaaddi huwa inatuonyesha na kutupa baadhi ya mambo ya fulani. Wala yatimu limanu bilismi, wala yatimu kuamini jina, haikamiliki kuamini jina illa biithbati dhalika kullihi, illa kwa kutimiza na kuthibitisha yote kwamba ni jina la Mwenyezi Mungu, laonesha dhati yake, ni sifa ya Allah, vile vile ina athari katika utenda kazi wake kwa mja yule. Sasa haya mambo matatu lazima yatimie, ndio utatimia kule kuamini kwako jina la Mwenyezi Mungu na kuthibitisha jina la Mwenyezi Mungu na majina mengine yote ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Mithalu dhalika fi ghairi almutaaddi, mfano hii isiyokuwa na tendo ambalo lavuka, alazim, tamko la azim, asema hii ni ghair ni lazim, ni lazim. Fala yatimu limanu bihi, hayamini, haitimu kuamini tamko hili la azim hatta tu'mina biithbatihi isma, mpaka mwanzo waamini kwa kuthibitisha kwa kwamba ni jina mwanzo. Kuthibitisha kwa ni nini? Ni jina min asma'illahi, katika majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, dalan ala dhatihi ta'ala, inatuonesha yeye Mwenyezi Mungu nafsi yake. Jina lile lotukua sifa na ile sifa yatuonesha dhati, jina inatuonesha dhati, imekusanya maana ya dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inakusanya sifa kubwa ambayo ni adhama, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mithalu dhalika fil mutaaddi, na ile ambayo kwamba inayovuka Ar-Rahman, mwingi wa rahma, fala yatimu al-imani bihi, haitimu kuamini Ar-Rahman kama ni jina na sifa, hata tumina biithbatihi isman, mpaka waamini kuithibitisha kwake kwa ni jina min asma'illahi, katika majina ya Mwenyezi Mungu, dalan, inatuonyesha ala dhati nafsi yake Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wama tadhamanahu min sifa, na yale yaliyokusanywa miongoni mwa sifa, wa hiya rahma, Moja ni rahma wa ala ma yataratabu alayhi, na alama zile zinazopatikana na athari zinazopatikana min atharin, kutokamana na athari na alama. Wa huwa innahu yarhamu man yasha, kwa Mwenyezi Mungu anamhurumia anayemtaka. Kwa hivyo mtu kila umwanaje huwezi ukakosa alama ya rahma ya Mwenyezi Mungu na fadhila ya Mwenyezi Mungu kwa mtu. Kwa hivyo lazima utimize kwa mwanzo ni jina, halafu kwamba yatuonesha dhati ya Mwenyezi Mungu kwamba ni jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu angalia na maana iliyokusanywa na nini na lile jina, maana kama ile uthibitishe, halafu ina athari na alama katika nafsi ya binadamu, nafsi ya binadamu. Kwa mfano wa kwamba Mwenyezi Mungu yamrehemu amtakaye. Ama alqaida thalith, msingi wa tatu, fi sifati la, katika sifa za Mwenyezi Mungu, wa tahtaha furu'un aidha, chini yake vile vile kuna mataga nyingi vile vile. Asli ya baki hivyo, kuna na mataga mengi sana na tanzu nyingi sana chini ya hii asli ambayo ni katika asmaullahi wa sifati. Tayib, asema alfar'u alawwal, tagaa la kwanza chini ya hiyo hukumu au tanzu ya kwanza, sifatullahi, sifa za Allah, kulluha uliya, sifa za Mungu zote ziko juu, za hali ya juu sana. Sifa za Mwenyezi Mungu zote ziko katika hali ya juu. Sifatu kamali, na sifa ya ukamilifu. Sifa za Mwenyezi Mungu za juu kabisa, halafu ni sifa za ukamilifu. Haitoshi, wa madhin laysa fihi naqsun, na ni sifa kusifiwa Mwenyezi Mungu isiokuwa na upungufu ndani yake. Biwajhin min alwujuh, kwa njia katika njia za upungufu utaipata. Kwa hivyo sifa za Mwenyezi Mungu zote ni ulia, ni za juu kabisa, hali zake ni za juu kabisa, na kila sifa anaisifia Mwenyezi Mungu ni sifa timilifu kamilifu, haina upungufu, na kila sifa anaisifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina upungufu kwa njia yoyote, ni imekamilika. Mfano wake kal hayati, kama uhai. Mungu, wewe ni hai na Mungu yuko hai, lakini je, uhai wa Mwenyezi Mungu ni sawa na uhai wa binadamu? Abadan, si sawa, si sawa. Uhai wa mwanadamu una mwisho, uhai wa Mwenyezi Mungu haina mwisho. Na Mungu ni Khaliq na mwanadamu ni makhluq. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasifika na sifa za uhai na athari yake yaonekana katika ulimwengu. Lau si uhai wa Mwenyezi Mungu ulimwengu ungeharibika. Lau si Mungu kuwepo akaiendesha ulimwengu kwa nidhamu na usawa, basi ulimwengu ungebomoka, ungeharibika. Hii ndio athari ya sifa kamilifu ya uhai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wal ilm, sifa nyingine ya hali ya juu kabisa ambayo Mwenyezi Mungu yasifika nayo ni ujuzi. Mwenyezi Mungu ni mjuzi Subhanahu wa Ta'ala kuwashinda viumbe vyake Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna kiumbe ambaye ataweza kufikiria elimu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Allah ya'lamu ma daqqa wa jal au ma daqqa wa jul kama yaqulun, kidogo na kikubwa, kizuri na kibaya, kilicho baharini, kwenye kina ya bahari, kilicho juu, yote Mwenyezi Mungu anaijua. Kuna viumbe vingine vinaishi kwenye majabali, ndani ya maji. Mwenyezi Mungu ana wanyama kama wale anawalinda na kuangalia na waruzuku Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uhai wake ni kamili na elimu yake imetimia kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wal qudra, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutenda atakalo. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Isipokuwa wao hawa ambao ni mushabbiha wasema ya kuwa alhayatu ka hayatina, uhai wa Mwenyezi Mungu kama yetu.
Elimu ya Mwenyezi Mungu kama elimu yetu, uwezo wa Mwenyezi Mungu kama yetu. Bali kuna wengine nasema uwezo wa Mwenyezi Mungu hukoma sehemu fulani, akawa Mungu hana uwezo tena, kama Mu'tazila, kama Mushabbiha au Jabriya. Wanasema inna Allaha lahu qudra, fatatalasha alqudratu hatta la yakunu lahu qudra, ule uwezo unadeuka kabisa mpaka akawa hana uwezo tena. Astaghfirullah alazim. Na mmoja katika walosema maneno kama haya ya kikufuru ni nani? Katika mashaikh wakubwa wa Mu'tazila, ni nani jamaa? Man qala hadha min mashaikh al-Mu'tazila, man huwa? Upewe mpaka Jumatatu. Ni nani? Haya, homework hiyo takamumlete huyo shekh. Nani? Mashaikh wa Mu'tazila wasema hivi. Naam. Wasam'i, na kusikia, Mwenyezi Mungu yuwasikia Subhanahu wa Ta'ala. Walbasar, na kuwa na maoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaona. Walhikma, Mwenyezi Mungu ana hikma, huweka kila kitu pahali pake. Warahma, Mwenyezi Mungu anahurumia. Walulu, Mwenyezi Mungu yuko juu, ana uluu alqadar wa uluu sifa. Mwenyezi Mungu sifa zake za juu na heshima yake ya juu kabisa, na vile vile uwezo wake wa juu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghairi dhalika liqauli ta'ala, na sifa hizo kwa hizo hizi sifa ambazo kwamba ni 1 2 3 4 5 na irada saba, hizo ndio wanathibitisha nani? Ashaira. Ashaira yuthbituna sifat saba, na ndio hizi hapa: alhayatu walilmu walqudra wasamu walbasar walirada. Walirada. Na hizi wanazothibitisha wathibitisha kwa nini? Kwa akili, si kwa dalili. Wanathibitisha kwa akili. Ashaira wana hatari sana. Walillahi almathalu al'a, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mfano wa hali ya juu sana ambayo hakuna mtu yote ataweza kuwa na mfano kama huu. Walianna rabba, na kwamba mlezi kamilun, ni mkamilifu Subhanahu wa Ta'ala, kamil, fawajaba kamalu sifatihi, imelazimu na kupasa kukamilika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa zake zote Mwenyezi Mungu ni kamili na imekamilika na imetimia na haina dosari na ina athari katika maisha ya binadamu. Laula rahmatullahi ma kunna fi hadhihi dunya, lau si rahma ya Mwenyezi Mungu mtu hangetembea katika ardhi hii akawa yuajirusha kama sprini ya kitanda. Ni rahma hizo, hii ni athari. Lau si Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahma yake angefanya hivyo. Lau si rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yule anayepumua kwa pipe yule hangekanyaga tena katika ardhi hii. Lakini rahma ya Allah Subhanahu, yote hayo ni atharu rahmatillahi Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha kanat sifatu naqsan, pindi itakapokuwa hiyo sifa inatuonesha upungufu, la kamala fiha, hakuna ukamilifu ndani yake, fahiya mumtani'atun fi haqqihi, imezuiliwa katika haki ya Mwenyezi Mungu kusifika na sifa kama hiyo. Sifa yenye upungufu Allah Subhanahu wa Ta'ala hasifiki, imezuiliwa na imekatazika kabisa sifa kama ile Mola Subhanahu wa Ta'ala kusifika. Kalmauti, kama kifo, Allah hafi Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hafi, hayatuhu abadia daima azalia la tantahi. Uhai wa Mwenyezi Mungu ni ya kale na itaendelea vile vile. Unafahamu? Waljahl, Mwenyezi Mungu hasifiki na ujinga. Ujinga Mwenyezi Mungu hasifiki wala kwa sekunde moja Mungu lakini ujinga wetu sisi. Wala ajizi, na kushindwa. Mungu hashindwi na kitu. Binadamu hushindwa na kitu. Kule kwetu tuambiwa wala ajizi, na kuemewa. Kuemewa, yani kushindwa kufanya jambo. Mungu hashindwi. Wasamam, na kutosikia, Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa hizo. Wala ama, kutoona, Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo. Wa nahwi dhalika, na mfano sifa kama hizo. Li'annahu subhanahu, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu aqaba alwasifina lahu, Amewatesa na kuadhibu wale ambao walomsifu Mwenyezi Mungu binaqsin, kwa upungufu. Wanazaha nafsahu, na akaitakasa nafsi yake Mwenyezi Mungu ama yasifunahu bihi, kutokamana na zile sifa za upungufu ambazo wanasifu nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni minan naqais, katika sifa pungufu. Haitakikani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaadhibu wale wanaomsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa pungufu, na Mungu amejitakasa kutokamana na sifa pungufu. Walianna rabba la yumkinu, na hakika mlezi haiwezekani an yakuna naqisan. Kwa nini? Yeye ni pungufu. Limunafati naqsin, kwa kupingana na upungufu, lirububia, ya ulezi wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni kamili, hapatwi na upungufu wa aina yoyote katika kuwepo kwake Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia na tangu kuwepo kwake. Umeona namna gani? Wa idha kanat sifatu kamila, na likiwa sifa hilo limetimia, min wajhin, kwa njia fulani, wa naqsan, na ikawa na upungufu, min wajhin, katika njia nyingine, sifa hiyo hiyo, lam takun thabitatan lillah, sifa kama ile haikuthibiti kusifiwa Mwenyezi Mungu kwa sifa kama ile, haikuthibiti kwa Mwenyezi Mungu kusifiwa sifa kama ile. Wala mumtani'a, wala hakataziki Mwenyezi Mungu kusifika na sifa kama ile. Sifa ambayo upande mmoja ina upungufu na upande mmoja ina ukamilifu ni sifa ambayo kwa Mwenyezi Mungu hana, wala haikuthibiti kwa kuna sifa moja ina njia mbili, upande mmoja anaonyesha upungufu wa Mwenyezi Mungu na upande mmoja atuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza. Hakuna sifa hiyo. Kwa hivyo imezuilika sifa kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusifika ala sabili itlaq, kwa njia ya kuachilia, kwa njia ya kuachilia basi na kufunga na kitu mpaka wewe ufungamanisha na kitu, useme kwamba hii sifa kwa hapa ni si kamili na upande huu ni kamili, kama itakavyokuja hivi sasa. Lazima ufunge, usifanye itlaq ukaachilia kwamba kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu, kuna sehemu ambayo kwa Mwenyezi Mungu ni pungufu, kaachia hivyo hivyo ukasema kwamba sehemu hiyo Mungu ana upungufu. Bal labudda, bal ni lazima min at-tafsili, kuwafafanulia watu na kutaja kwa urefu sifa ile ambayo kwamba upande mmoja kuna ukamilifu na sehemu nyingine kuna upungufu. Asema unapozungumzia sifa kama ile, lazima watu waelezee kwa urefu, wafahamikiwe na sifa kama ile. Fatathbutu lillahi fil hal, sifa hiyo inathibitu Mwenyezi Mungu kusifika nao kwa hali maalum, alati hali ambayo kwamba takunu huwa kamalan, kwa ni ukamilifu. Hapo hautamsifu Mwenyezi Mungu. Wa mumtani'atun alayhi, hasifiwi Mwenyezi Mungu na ni haramu kusifu Mwenyezi Mungu kwa sifa kama ile, fi hali, katika hali nyingine, alati hali ambayo kwamba takunu, itakuwa ile sifa naqsan, upungufu. Mfano wake kalmakri, kama Mwenyezi Mungu kuwa na vitimbi, wa makaru wa makara Allah. Sasa hapa ukisema kwamba hufai kusema Mwenyezi Mungu ana vitimbi, wala hufai kusema Mungu hana vitimbi, hufai. Maana ukisema Mwenyezi Mungu hana na Qur'ani yasema anayo, itakuwa kama umepinga. Kwa hivyo ni sifa ambayo kwamba upande mmoja haikukamilika na upande mmoja imekamilika. Mfano wake ni angalia sana, kalmakri walkaidi, kama vitimbi, walkhidai na hada wa nahwi. Fahadhihi sifatun, sifa hizi takunu kamala, inakuwa sifa ya ukamilifu, idha kanat fi muqabalati mithliha, ikiwa inakabiliwa na mfano wake, yani wamakaru wa makara Allah, ona wamefanya vitimbi, Mungu kawalipa kwa vitimbi vyao. Hapo afaa Mwenyezi Mungu kwa hapa kusifiwa, ili Mwenyezi Mungu iseme kwamba hasifike na maana kwa Mwenyezi Mungu dhaifu.
Ona bwana, lakini yule ambaye kwamba aweza kukabili baya na kalibatilisha baya ni mtu mwenye nguvu. Kwa hivyo ni sifatul kamal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema kwa mfano wake wamefanya vitimbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazikabili vitimbi vyao kwa vitimbi akavibatilisha. Ona, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wamhadaa Mwenyezi Mungu na Mungu awalipa kwa hadaa zao. Leo ingekuwa hawalipi ingekuwa dhaifu Mwenyezi Mungu, lakini hapa ni katika sifatul kamali, liannaha, hakika hiyo sifa tadullu, yatuonesha ala anna fa'ilaha, mwenye kuitenda, laysa biajisin, si mtu anayeshindwa, an muqabalati adui, kupambana na adui yake, bimithli fi'lihi, kwa mfano wa tendo lake. Ule mtu ambaye kwamba akifanya Mwenyezi Mungu anamrudi kwa mfano wa nini, hiyo ni sifa njema. Watakunu naqsan, itakuwa pungufu fi ghairi hadhihi alhali, itakuwa pungufu ikiwa si hali kama hii. Fatathbutu lillahi fi alhali alula, itathibiti kusifia Mwenyezi Mungu hii sifa katika hali ya kwanza ya kwamba watakunu hali ya kwanza ni kwamba muqabalatu adui bimithli fi'lihi. Ufahamu, hii ni atasifika Mwenyezi Mungu kwa hali ya kwanza, duna thania, pasi na kusifiwa kwa hali ya pili ambayo itakuwa ina maana ya naqs, ina maana ya naqs, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wayamkuruna, wafanya vitimbi, wayamkuru Allahu, na Mwenyezi Mungu anawalipa kwa vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu ni bora wa kuwalipa wenye vitimbi kwa vitimbi vyao. Sialo hayo. Naam. Kwa hivyo ikiwa ni mimbabil muqabala bilmithli jaiz, Mwenyezi Mungu asifi. Lakini ikiwa ni mimbabi adamil muqabala bimithli naqs, hafai Mwenyezi Mungu kusifika Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa kama ile. Innahum, hakika wao, yakiduna kaidan, wafanya vitimbi, wa akidu kaidan, na mimi nawalipa kwa vitimbi vyao. Haona, anawarudishia vile vile. Innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiq wanamhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa khadi'uhum, na yeye anawarudishia hada zao, anawarudishia wenyewe. Shafahamu namna gani? Zote hizo ni sifa ambazo huwezi ukasema Mungu hana na huwezi ukasema Mungu anayo. Ila ghairi dhalika, sifa kwa hizo. Fa idha qila, kukisemwa, hal yusafu Allahu bilmakri mathalan, Mwenyezi Mungu asifiwa kwa vitimbi? Fala taqul na'am wala taqul la, usiseme ndio au la, walakin qul huwa makirun biman yastahiqu dhalik, Mwenyezi Mungu humfanyia vitimbi anayestahiki kufanyiwa vitimbi. Upo? Lakini ambaye hastahiki hamfanyii. Ule anastahiki kwa sababu kwamba hadha muqabilu mithli bimithlihi, wewe umfanya na sitokufanyia. Kwa namna gani? Kwa hivyo ni sawa hapa katika hii, wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaelewa zaidi. Sisi kadri ya kufahamu na kadri aliyofahamu Sheikh Nawawi na chini zaidi. Kwa hivyo kuna sifa kama hizi ambazo Mwenyezi Mungu hasifiki, hawezi kusema kwamba yuasifika au hawezi kusema hasifiki nayo. Alfaru thani, tagala pili katika hukumu hii, sifatullahi, sifa za Allah tankasimu ila qismain, sifa za Allah zagawanyika mara mbili. Allah asifika na sifa zake zinagawanyika mara mbili. Asema fathubutia, kuna sifa thubutia, sifa ambazo zimethibiti. Ma athbataha Allahu li nafsihi, ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu kajithibitishia yeye mwenyewe kwamba anazo. Kwa hivyo hizi zaitwa sifatun thubutiya, ni sifa imethibiti kwa dalili Kwa kujithibitishia Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe au mtume kumthibitishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kal hayati, kama kwa ni hai, Mungu amejithibitishia hiyo. Wal ilmi wal qudra, wayajibu yapasa ithbatuha lillahi, kumthibitishia Mwenyezi Mungu ni wajibu, ala alwajhi laiq bihi, kwa njia inayoana na utukufu wake. Allaiq bimaana almuwafiqi walmunasib, njia inayoafikiana na kuoana na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni anna Allah athbataha li nafsi, Mwenyezi Mungu ameithibitisha sifa hizi, kuithibitisha nafsi yake. Wa huwa a'lamu bisifati, yeye mwenyewe ajua sifa zake zaidi ya mtu yoyote. Kwa hivyo madamu amejisifu, ameridhia Allah kuwa na sifa kama hizo, na ni thubutia, imethibiti katika Qur'ani na katika sunna ya Mtume. Halafu kuna sifat salbia, sifa zenye aibu, sifa za aibu. Tamko hili salbi ni maana ya aibu. Mfano utasema likulli hukumatin ijabia wa salbia, kila serikali, kila mtawala na utawala ina mabaya na mazuri. Ijabiyati ni yale mazuri, ama salbiyati ni yale mabaya. Ona, asalbiyat bimaana aluyub walijabiyat bimaana sifat aljamila, asifat aljamila. Ama salbia, ama sifa bovu mbaya, ima itakuwa ni thubutia ambayo Mwenyezi Mungu yasifika na sifa kama hizo, au salbia itakuwa ni baya, sifa mbaya. Wa hiya allati, ndio sifa ambayo kwamba nafaha Allahu an nafsi, amepinga Mwenyezi Mungu kuwa nayo, inaitwa salbia. Salbia, wa nahnu naarifu maana salb bimaana aib, takuwa likulli dawlatin aib wa nuqsan. Kwa hivyo mtu yoyote anayesoma ana salbiyat wa ijabiyat katika mwendo wake, ana salbiyat wa ijabiyat katika mwendo, lakini anapoona kwamba ni salbiyat, ni wajibu wake afanya nini? Aiache, na ile ijabiyat aithibitia, naam, awe nayo. Sio kama tufahamiana. Sifatu Allah tanqasimu ila kam? Ila qismain, thubutia wa hiya allati athbataha Allah li nafsihi subhanahu wa ta'ala kalhayati wal ilmi wal qudra, ويجب إثباتها لله جميعا بدون تردد، لكن على وجه اللائق، على طريقة مناسبة له، kwa njia inayoafikiana na yeye. Sema Mwenyezi Mungu yuko hai, maisha uhai inayowafikiana na utukufu wake, si uhai kama wangu. Mwenyezi Mungu ana ujuzi inayowafikiana na utukufu wake. Mwenyezi Mungu ana uwezo kulingamana na utukufu wake, haivuki uwezo wake wala haiwi chini ya uwezo wake, inaoana na uwezo wake. Asema kadhulmi, kama dhulma, ni sifat salbia. Mungu hafai kusifika na sifa ya dhulma. Allah la yusafu bidhulmin liannaha sifatun salbiyatun, sifa mbovu. Kwa hivyo Mungu amekataa yeye mwenyewe kusifika nini kwa sifa mbovu kama dhulma. Na akasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi inna haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu, ya waja wangu mimi nimeharimisha dhulma katika nafsi yangu kabisa, mimi si dhulumu, na nimejalia hiyo dhulma ni haramu kati yenu kudhulumiana, msidhulumiane. Kwa hivyo ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu hasifiki nayo, kwa sababu Mungu hakujithibitishia mwenyewe sifa ya dhulma, na ni sifa salbia, haifai. Fayajibu, yapasa nafyuha anillah, yapasa kuipinga kutokamana na Mwenyezi Mungu sifa kama hii. Kwa Mwenyezi Mungu yasifika na dhulma, kataa. Mungu asifike na nini? Na dhulma subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah nafaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameipinga an nafsi, kutokamana na nafsi yake kuwa nayo.
Lakini yajibu i'tiqadu thubuti dhiddiha lillah, lakini yapasa tuamini kuthibiti kinyume chake kumthibitikia Mwenyezi Mungu. Ikiwa kinyume cha dhulma nini? Ni uadilifu. Kwa hivyo tunapo pinga sifa mbovu Mungu kuwa nayo, lazima tumthibitishie kinyume chake ambayo ni sifa njema. Ndio ulama tuambia kullama athbata lillahi sifata kamal anfi anhu dhiddaha, kila unapomthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ya ukamilifu, wewe kana kinyume chake. Mfano Mwenyezi Mungu yuko hai, kana kufa. Ana uwezo, kana kutokuwa na uwezo. Yuasikia, kana kutosikia. Kullama tuthbitu lillahi sifatan fanfiha dhiddaha, utasalimika. Utasalimika katika asmaullahi wa katika sifatihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo angalia vizuri sana hii katika maneno haya ya Sheikh. Asema lakin yajibu i'tiqadu thubuti dhiddiha lillah, lakini yapasa tuamini kwamba kumethibiti kinyume ya sifa hii njema kusifika nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala alwajhi alakmali, kwa njia iliyokamilika. Lianna nafya la yakunu kamalan, kukana haitakuwa ni ukamilifu ati kukana si ukamilifu, hata yatadhamana thubutan, mpaka ikusanye nini? Kuthibitisha. Kuthibitisha ndio inakuja ukamilifu. Ukikana jambo ni pungufu, haitokuja ukamilifu mpaka uthibitishe ule ukamilifu kuwa nayo mja kama yule. Naam, mithalu dhalika qawluhu ta'ala wala yadhlimu rabbuka ahada. Wengine wanavuka mipaka hizi sifati salbia, wasema Mungu hawezi kusifika nayo, au wasema Mungu hajui. Yeye Mungu hajui. Kuna mama mwingine Mungu hajui, ache sifa hiyo. Yani Mungu kusifika na kutojua, ache sifa hiyo. Nani anasema hivi? Kuna mmoja apenda jamaa wa Kenya wampenda sana, yuaje hapa. Alikuwa atakuja kuzungumza Mombasa mambo ambayo Mungu hayawezi. Subhanallah. Mumwita Menk, sijui si Mungu Menk, mufti asema mimi naja Mombasa nitazungumza mambo ambayo Mungu hayawezi. Hadha kufr. Subhanallah. Sema ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu hasifiki nayo, ni aibu. Mimi nitazungumza sifa ambazo kwamba Mungu hasifiki nazo na ni aibu na ni upungufu. Wanaosifika na sifa kama zile ni viumbe, si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi nitazungumza mambo Mungu haiwezi. Yani anta wasafta Allah bi'adam alqudra, umemsifu Mwenyezi Mungu kwa ukosefu wa uwezo. Ni kufuru hiyo, ni hatari. Ikiwa mtu anajua tauhidi vizuri sana, hakumpa udhuru huyu bwana kwa tafsiri hii, basi aweza kampeleka pabaya kabisa, aweza kumkufurisha mtu kama yule. Tufahamiana vizuri. Mithalu sifati salbia adh-dhulm, Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mtu yoyote, lakini kawaida ya binadamu wao wenyewe ndio wanajidhulumu, lakini Allah hamdhulumu mtu. Tumefahamiana vizuri. Naam. Alfaru thalith, fayajibu yapasa nafyu dhulmi, kukana dhulma kuwa nayo anillah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maa itikadi, pamoja na kuamini thubuti al-adli lillah, kinyume chake, kumthibitishia Mwenyezi Mungu kinyume chake ambao ni nini? Ni uadilifu. Mwenyezi Mungu kuwa ni mwadilifu Subhanahu wa Ta'ala, ala wajhi al-akmali, kwa njia timilifu. Kwa hivyo ni wajibu wanadamu wanapoipata sifa ambao kuna upungufu, sifa kama ile Kinyume chake wamsifu nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili amsifu Mwenyezi Mungu kwa sifatul kamal, sifa za ukamilifu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafai kusifika kinyume cha sifa hiyo ya ukamilifu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naam.